Mheshimiwa Matiang'i, ukiwa rais wa nchi hii, usiue mtu, usiue mtu, uhakikishe ushibe masao hii mashamba shamba hii. Ukikufa huwezi enda mahali na mashamba. Kuwa na shamba moja eka 3 kama mimi, dunia inaishia hapo. Because the problem of our country, we have refused to accept responsibility of being answerable to our people who are vulnerable. And that is the problem with William Ruto. William Ruto nadhani shida yake ni kwa Uhuru. Boss, William, you know we have worked with you. You were Uhuru's vice president for 10 years. You yourself have been a president for 5. Uhuru akabeba na wewe mkaenda ICC. Akakusaidia mkarudi hapa Kenya mkaendelea uongozi. Kwani wewe hukuwa president na Uhuru ukiwa vice president? Wakati alikuwa president, mbona hukuwa rafiki yake? Sasa wewe ndio unatuambia ati sisi ni vifaranga ya nani? Ya Uhuru. Let me tell you, Your Excellency, the people you see who want you out of office are Raila Odinga's best students. Matiang'i mtoto wa Raila, Onyonka mtoto wa Raila, Babu Owino mtoto wa Raila, Sifuna mtoto wa Raila, Ole Kenta mtoto wa Raila, Kibagendi mtoto wa Raila. Nani tena nimebakisha? God bless you all and I hope.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa kwa MIKEANN'S Reaction. Njoo ukaone mengi na ukajue mengi yanayojiri kwenye ulingo wa siasa. Do you know that Fred Matiang'i amjibu Rais William Samoei Ruto kwa lile swali ambalo William Ruto alisema pale Eldoret ya kwamba William Ruto ndio anawafadhili watu wa opposition. So Fred Matiang'i amemjibu kwa kusema ya kwamba stop dissing the former president. So watch the video, then I will come for more reaction.
Mambo ya kutusi Uhuru Kenyatta. Wakati mheshimiwa Moi aliretire, Mzee Kibaki amekuwa president 10 years bila kuzungumza hata siku moja mambo ya Mzee Kibaki, Mzee Moi. Wakati Uhuru amekuwa president, amefanya kazi 10 years na alikuwa anatuambia, hata mimi kwanza ndio nilikuwa natumwa kila wakati. Mimi ndio nimeenda Kabarak when those consultations, mimi ndio nilikuwa natumwa kwenda consult Mzee Moi, mimi ndio nilikuwa natumwa kwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Heshima, heshima, heshima. Lakini sasa rais mstaafu Uhuru has been out of the country for the last one month. Amekuja last week. Imagine wewe you have retired as president. You go out to do your things, you come back to your country within a week, rais wako ameanza kukutusi. Jameni, Jehovah, what is going on? Tuwe na heshima. Ndio tunasema Mheshimiwa Rais, wale ambao mnafanya kazi nao mkae kidogo. There is a way in which this country is led. Don't disturb this country. Na hatuwezi kukubali nchi yetu tuwe na shida kama ile tulikuwa 2007. Mnakumbuka wananchi? Mnataka turudi hapo? Hapana. Tuanze sasa kutisha watu, sijui kabila gani, sijui tutaonana. And as a rule of thumb, the head of state, rais wetu wewe, huwezi kutisha wananchi. You can't threaten the people you lead. Ama namna gani? Ni kama baba kutisha watoto. Hiyo ni desturi ya Kiafrika. Huwezi kutisha wananchi, tutakuona hata tukiwa upinzani, hata tukiwa namna gani. Wewe ni baba wa taifa, huwezi kututisha. Eti sisi ni bure. Hata wakati mwingine unatumia majina hata mimi siwezi kutumia, na mimi ni mwananchi wa kawaida, sio rais. Kwa hivyo lazima tuheshimu ile ofisi na ujiheshimu wewe mwenyewe na uweke heshima kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Tulikuwa pamoja kwa cabinet. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametenda kazi yake, na hiyo kazi yote tumetenda inaonekana wazi, maendeleo inajulikana hata hapa Narok title deeds tumetoa. Basi sasa wewe uko na wakati, umekuwa na miaka yako 4, you have squandered it. Na sasa watu wengine kazi ni chuki, hatred asubuhi mpaka mchana. Lastly, mwisho, mimi na
Bugembe mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Mwami Yesu isomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unisalimie wangwana wa Bugembe, nione, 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 nione. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Si ni leo? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa?
Nilikuja hapa Bungoma nikawaambia watu wa Bungoma, munipatie nafasi nipange maendeleo ya Bungoma na Kenya, na nyinyi mlinipanga, na mimi lazima niwapange, ama namna gani? Si namna hiyo? Ndio sababu leo nimekuja hapa kutimiza ahadi yangu. Nilisema wamama mboga hawatauza kwa mvua ama kwa jua ama kwa matope ama mahali hakuna stima ama mahali hakuna maji.
Okay, welcome once again to my YouTube channel, MIKEANN'S Reaction. Guys, I want to tell you that I'm great to be your guest each and every time. And if it is your first time to view this video, I want to request you to subscribe, to like, and even to comment on my video. So today or yesterday, pale Narok tumeona ya kwamba assistant chairperson wa Jubilee ambaye ni Fred Matiang'i akiwa amehost pale mkutano, na huo mkutano alikuwa anasema ya kwamba yeye yupo ndani ya UD, ya Jubilee na chochote ambacho anakifanya atakifanya, akiwa anasema ya kwamba Fred Matiang'i akasema ya kwamba yeye yupo na anamukabili. Jamii tafute. So guys, Fred Matiang'i anasema ya kwamba William Ruto aachane na former President Uhuru Muigai Kenyatta. Unakumbuka kwamba William Ruto alikuwa Eldoret maeneo ya Huruma juzi, akawa anasema ya kwamba ye mtu ambaye ana fund opposition team ni former President Uhuru Muigai Kenyatta, na akasema ya kwamba if Uhuru alishindwa kufanya vyote ambavyo alikuwa na uwezo wa kuvifanya, hakuvifanya, why that kwa sasa anajaribu kumusumbua ama anajaribu kufanya mambo yake ama wakati wake uwe mgumu kwa kuzidi kumfuatilia na kuzidi kumpangia watu ambao wanapanga kumtimua. So ikawa imezua mdahalo kwenye mitandao baina ya wafuasi wa former president na wafuasi wa president. Then sasa yesterday pale Narok utapata kwamba Fred Matiang'i amjibu William Samoei Ruto kwa kusema ya kwamba amwache former president kwa sababu ana uhusiano wowote ule na kile ambacho kinaendelea. Yeye haja plan kuweza kumng'atua ama hajalipa ama hajaongoza kikundi cha Linda Mwananchi ama opposition. So kwa sababu kuna watetezi zinasemekana ya kwamba opposition wanafandiwa sana sana na Uhuru Muigai Kenyatta, hasa kikundi cha Linda Mwananchi. Na nakumbuka kuna siku Edwin Sifuna alikuwa on press na akaulizwa hilo swali si mara moja, but Edwin Sifuna aliweza kusema ya kwamba hakuna mtu ambaye anamfadhili na ni yeye tu ambaye anang'ang'ana kwa mikutano zake na raia ili aweze kufanya mikutano zake, lakini story na kwamba anapewa ufadhili na former president, hilo ni jambo ambalo si kweli. So hayo ni maneno ya kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Watenya Sifuna. So guys, sasa imefika mahali whereby I can tell you that imekuwa ni nipe nikupe, tell me what I have then I tell you what I have. So yani mahali ambapo siasa zimefika ni kana kwamba ni pale naweza sema ya kwamba mwenye nguvu mpishe, ni kuonyeshana ule ubabe na kuonyeshana pia nguvu ambazo mtu anazo. Hapo ndipo sasa serikali ama siasa zinaelekea, but utapata kwamba hivi vikundi vyote viwili vinasema ya kwamba bado siasa zijaanza, bado jambo lolote kuhusiana na kampeni zijaanza. So tunashindwa if mambo yako hivi na wanasema ya kwamba kampeni bado hazijaanza. Je, kampeni zitakapoanza Lipi litafanyika ama mambo yatakuwa vipi, kwa sababu pressure ipo kwamba kuna high pressure inasemekana ya kwamba William Ruto ataweza kung'atuliwa kwenye uongozi. Wengine wanasema hawezi ng'atuliwa. Yaani vyama ni vingi na watu ambao wanaunga William Ruto mkono pia wapo na watu wanaounga opposition mkono pia wapo. So guys, mimi nitazidi tu kuwaletea punde tu ninapopata habari ama ninapofanya uchambuzi, nami nitazidi kuwapa, but naweza omba tu nanyi kuweni my support kwa each and every time kwa YouTube channel so that hii channel grow na tupate mengi.